Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji na shabiki shakiki wa kipindi kino, kipindi Aula, kipindi mujarabu katika kanda hii ya Afrika ya Mashariki na hata ulimwenguni kote. Kipindi kino ni darasa huru la Kiswahili kinachoongozwa na nahodha Mwalimu Dennis Mwima almaarufu Mwalimu wa Ulimwengu. Natumai popote ulipo umekaa mkao wa kula tayari kupakua katika jungu kuu, jungu lenye ajabu, elimu nzuri tamu kama asali. Nazungumzia nini? Nazungumzia kipindi murua, kipindi cha Kiswahili, lugha hii ya shirafu, kipindi cha darasa huru la Kiswahili, naye mie Mwalimu Dennis Mwima almaarufu Mwalimu wa Ulimwengu. Leo hii nakukaribisha kwenye meza tuweze kuelimishana katika methali ya leo ama uneni wa leo kwamba ila haifichiki hujifichua yenyewe. Ila haifichiki hujifichua yenyewe. Ila katika mtazamo mwingine ni kasoro au dosari. Utapata kwamba dosari halifichiki, ama hata likifichika, ama dosari hiyo ikifichika, baada ya muda mfupi ama baada ya muda fulani hujifichua, ama dosari hilo hujifichua yenyewe baadaye. Sasa uneni huu unatuelimisha katika jamii kwamba mabaya yale ambayo yanafichwa ndani ndani hayatoki. Unapata mtu ama mwafulani ameweza kufanya jambo, wanasema wenyewe katika lugha yao, chini ya maji, ule uovu wakati ule anaufanya hadhani ama katika tafakuri zake hakumbuki kwamba kuna muda ubaya huo utafichuka. Kwa hivyo methali hii ama uneni huu katika jamii unatumika kuwazindua ama kupiga mifano kwa wale ambao wana mazoea ya kufanya madhila ama kufanya ule ubaya kwa watu ama kwa wanajamii. Kwa hivyo watu kama hao wanastahili kuambiwa methali hii kwamba ila haifichiki hujifichua yenyewe. Baada ya muda fulani ubaya huo utaonekana. Ashakum, nitatumia mfano wanasiasa. Mara nyingi wanasiasa wana historia ya kufanya madhila kwa wananchi. Utapata kwamba mwanasiasa na ahadi zake tamtamu kama halua, chini yake kuna ubaya. Ile halua imefunika ubaya tele. Kwa hivyo utapata kwamba katika hali hiyo watu wengi wamepotoka, watu wengi wameathirika kutokana na ule ubaya. Ashakum, mwanasiasa mmoja alihadaa wananchi ili waweze kumpigia kura, na kuhadaa kwake kulikuwa kwa maovu. Aliweza kuita wananchi katika mkutano mmoja ili kuwauzia sera zake, na katika ule mkutano wa kisiasa utakubaliana nami kwamba kuna wale ambao wanaunga mkono na wapinzani. Kwa hivyo huyu mwanasiasa alikuwa na ila ya kuweza kuangamiza yeyote angeweza kupinga sera zake, na sera zake zilikuwa mbovu, zile za kumfinya mwanadamu wa kawaida. Kwa hivyo katika ule mkutano, baada ya muda mfupi, mlipuko ulitokea, na ulikuwa mlipuko wa kupangwa. I say, binadamu walikufa, binadamu walifarakana dunia. Wale ambao waliweza kupinga na kukatokea hazama ama kukatokea ule mtafaruku, watu wakagongana, wengine wakaumia, wakapata majeraha makubwa, kwa sababu mwanasiasa huyu alikuwa na ila ya kuweza kuangamiza. Kwa hivyo ila haifichiki. Fanya nini? Hujifichua yenyewe. Kwa mfano, juzi Wizara ya Kilimo Imeweza kufichua uovu fulani kwamba kulitokea sakata ya uuzaji mbolea bandia. Bodi ya mbolea iliweza kusambaza mbolea kwa wakulima, mbolea au ile mboji ambayo ilikuwa haijafikia kiwango cha kutumika, ikawa ni sumu katika mashamba yale. Ulipokuwa unachukua gunia la mbolea, ukifika kule shambani unapata ni mchanga, changarawe. Sasa ule ni uovu ama ile ni ila ambayo imefanywa makusudi, kwa kukusudia, na haikuweza kufichika tena, ilijifichua yenyewe. Mwishowe hasara, kunradhi, hao ndio walienda hasara kwa kupata mbolea ambayo haikuwa faidi pale shambani. Kwa hivyo tujihadhari, unapotenda ubaya wowote, unaomtendea yule, unamtendea madhila kwa kufikiria kwamba hataweza kujua, ni muda mfupi tu anajua. Maanake wanasema kwamba mjinga akierevuka, mwerevu huwa mashakani. Umelipata hilo? Shukran sana mpenzi mtazamaji, najua umeelimika zaidi. Ungependa kupata msururu wa vipindi hivi, basi angalia kwenye kiwambo chako cha runinga ama simu, utapata viungo vyangu jinsi utakavyoweza kunipata tuweze kutagusana. Pale TikTok utanipata Mwalimu Ulimwengu, unaweza kushare, kulike na hata kucomment ili ujumbe huu uweze kufikia wengi na wengi katika jamii. Pale YouTube nina chaneli nzuri sana, unaweza ukasubscribe na hata ukacomment, ukashare na tutaweza kuelimika hata zaidi. Pale Facebook kuna ukurasa wangu mzuri sana, unaweza kufikia ukurasa huo kwa kuweza kunipigia ama kutagusana zaidi. Hadi wakati mwingine tutakapopatana tena, nimekuwa wako Mwalimu Dennis Mwima almaarufu Mwalimu wa Ulimwengu.